Kauli mbiu ya mkutano huu isemayo kuongeza uimara wa mifumo ya afya kwa wote kwa kuzingatia huduma za afya ya msingi inagusa sana vipaumbele vya serikali ya Tanzania. Tunatambua kuwa mifumo thabiti ya afya ni muhimu kwa ustawi wa wananchi wetu na uchumi wa taifa kwa ujumla. Kwa hivyo, malengo ya mkutano huu yanalingana kikamilifu na ahadi yetu ya kutoa huduma bora za afya kwa Watanzania wote. Huduma ya afya kwa wote, yani Universal Health Coverage, ni muhimu sana katika kufikia lengo letu la kutoa huduma bora za afya kwa kila Mtanzania. Serikali itahakikisha kuwa kila mwananchi, bila kujali hali yake ya kifedha, ana fursa ya kupata huduma za afya ya msingi. Ili kufikia lengo hilo, ni lazima tulenge kuboresha upatikanaji wa huduma za afya, kudhibiti gharama za matibabu na kuhakikisha ubora wa huduma hizo. Hii ni hatua muhimu kuelekea kujenga jamii yenye afya bora ambayo inaweza kuchangia katika maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa taifa. Kwa kufanikisha hili, serikali yetu inaendelea kuwekeza katika miundombinu ya afya kwa kuongeza idadi ya vituo vya afya na hospitali na kuongeza rasilimali watu katika sekta ya afya. Katika bajeti ya maendeleo ya serikali kwa mwaka wa fedha wa 2023/24, serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 203.4 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu na ununuzi wa vifaa tiba, ambapo shilingi bilioni 86.5 ni kwa ajili ya ujenzi au ukarabati wa hospitali za wilaya, vituo vya afya na zahanati, na shilingi bilioni 116.9 ni kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba vya hospitali, vituo vya afya na zahanati. Katika fedha hizo tunategemea kujenga hospitali za halmashauri 45, ukarabati wa hospitali kongwe 31, ujenzi wa vituo vya afya 24 na ukamilishaji wa maboma ya zahanati 376. Hii itafanya idadi ya vituo vya afya nchini vinavyomilikiwa na serikali kufikia 6953 na kufanya maeneo ya vijijini kufikiwa na huduma hizi za afya ya msingi. Pia tunaweka mkazo mkubwa katika kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa afya bora na matumizi sahihi ya huduma za afya. Tunawaomba wadau wote, ikiwa ni pamoja na sekta binafsi na mashirika ya kimataifa, kushirikiana nasi katika safari hii ya kufikia afya kwa wote.
Mpango mkakati wa bodi hii mpya ambayo inaashiria kuzinduliwa na kuwapa majukumu waliojipangia. Brass Band,